Baada ya mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 Taifa Stars dhidi ya DRC Congo jana kupoteza bao 2-0. Tupo stesheni hapa tukiongea na wadau wa soka watupe nondo zao, madini yao, nini ambacho wamekiona katika mchezo wa jana, lakini pia tathmini yao kiujumla kuhusu timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Niko na MZEE Mtitu hapa. Habari za asubuhi bwana.
Salama salama. Ujambo kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Habari za nyumbani kwako?
Mimi nyumbani kwangu vizuri kabisa. Bwana, jana tumeshuhudia mchezo wa marudiano timu ya taifa Taifa Stars Tanzania tumepoteza kwa goli 2-0. Kwako mchezo umeuonaje, lakini pia tathmini yako kwa timu yetu ya taifa ni ipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza na vyombo vingapi hivi? 1, 2, 3, 4, 4, Vitano.
Tano, vitano.
Vyote vimenijalia hapa kutaka maoni.
Ndio.
Mimi bahati isiyo mbaya si mtaalamu sana wa mpira, isipokuwa jicho hili limeangalia mpira muda mrefu. Sasa nitazungumza kwa uwezo nilionao wa kuangalia mpira muda mrefu, nini nilichokiona na nini labda kifanyike. Mimi kupata mseto wa timu ili tuweze kufanya vizuri, na kweli tulikuwa tunafanya vizuri kwa namna fulani, lakini sasa hivi naona utaratibu ule umeondoka. Kwa mfano jana mchezaji aliyeitwa kutoka nje ya nchi katika mipaka yetu ya Tanzania ni mmoja, ni Samatta ndo aliyecheza. Sasa nadhani hapa tunaanza kuteleza, na ndipo tulipoteleza, kwa sababu tulipokuwa na wale wachezaji, ijapokuwa tulicheza nao Kongo katika AFCON iliyopita, tena tulicheza wapi? Ivory Coast. Matokeo yalikuwaje? Nadhani tulifungwa.
Tulifungwa.
Hatukufungwa.
Sare ya bila kufungana.
Tulitoa sare bila kufungana. Tulikuwa na wachezaji kidogo wenye upeo, kwa sababu lazima tukubali aliye nje yuko nje. Kwanza katika elimu, kwa imani mimi Muislamu, yaani kusoma sio mpaka uende darasani ama uwe na kitabu, kutoka peke yake ni elimu. Sasa wale wenzetu hawapo hapa, wametoka, wako nje. Elimu ya mpira sasa hivi wale wenzetu wanayo, ijapokuwa unaweza kuwa bado vijana wadogo. Tuna wachezaji wako kule, kina yule mtoto mmoja yupo Genk yule anaitwa nani? Kevin John. Kuna mtoto mmoja yule mfupi mfupi yule alikuwa tulikuwa tunamtoa Uingereza, na wengine wengine kina Haji Mnoga na sijui umenielewa. Lakini wale tayari jicho lao limekushakaa na wenzao walioko nje. Kwa hiyo idea wanayo. Lakini tukiendelea kung'ang'ana, tuna wachezaji wetu, lazima tukuze ligi yetu, wachezaji wetu wa ndani, tutakuwa tunapiga mark time hivi hivi kila siku. Sasa sielewi kutokuitwa wale wachezaji wale, labda ni mwalimu ameamua, kwa sababu hata huyu Samatta ilibidi tupige kelele na umuhimu wake ulionekana jana kidogo, kipindi cha kwanza mpaka kuja kipindi cha pili, dakika za mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe tena ilikuwa ulimi huu, hana uwezo wa kurudi nyuma kuzuia, wala hana uwezo tena wa kukimbia ovyo ovyo mbele. Maana ukienda mbele unamkuta yeye, lazima achukue apangue. Kibu taabani, Mzize taabani, si umeelewa? Kwa hiyo unakuja ukuta hapa, mimi nailalamikia sana kurugenzi ya michezo ya TFF. Ijapokuwa wengine wanasema tusiwalalamikie TFF, lakini kurugenzi ya michezo hii ndo tatizo. Na mimi siku zote huwa nasema hata kwenye vilabu vyetu tunapata shida sana, usajili unakuwa ovyo ovyo kwa kutokuwa na mkurugenzi wa michezo, kwa sababu huyu ndio mkurugenzi wa ufundi, huyu ndio dira ya mpira mahala popote pale, huyu ndio anatengeneza strategy ya wapi tunaelekea. Sasa kama itakuwa kila siku sisi wanachukuliwa wawili, wanakaa wanakuja wacheza mechi mbili tatu, ama hawachezi kabisa, wanaondoka, kila siku tutakuwa hivi hivi, hakuna maana.
Lakini kipindi
Ijapokuwa timu ya taifa unaweza ukachagua kwa wakati mwingine, unamchagua huyu unamchagua huyu, lakini lazima ufanye nini? Ufuate utaratibu. Kwa mfano wale Kongo wana mtu mmoja mle namsikia Kabangu. Kabangu? Kuna mchezaji mmoja anaitwa Kabangu mle Kongo, wale ni wa muda mrefu.
DRC Congo.
Lakini yupo mpaka leo.
Sasa lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wakitoa maoni kipindi cha nyuma wakisema wachezaji ambao wanakuja wa kimataifa walikuwa hawana msaada mkubwa kwenye timu ya Taifa Stars.
Sasa umewatumia kwa muda gani? Yaani msaada huwezi kuupata kwa muda uliowatumia. Unamuingiza dakika za mwisho, ama ukimuingiza siku moja umpi tena nafasi, utajuaje kwamba atakuwa na msaada? Kwa sababu yule anacheza kule. Utaratibu wako wewe wa mpira huku tofauti na wale walio kwenye klabu yake anayocheza. Lazima kwanza apate mazoezi ya wewe na yeye kuwa pamoja kwa muda mrefu. Sasa ukimwita siku moja umemwona huyo hafai, basi unamwambia wewe huna msaada katika timu ya taifa, unamuondoa. Tunao wachezaji wengi sana kwa taarifa ambazo tunazipata, wengi mno katika dunia, lakini tu wavivu wa kuwatafuta wale wachezaji.
Mzee Mtitu, baada ya mechi jana, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa na kocha kwamba hawafai, kocha anaangusha katika kikosi. Wewe unaungana nao au tuendelee kumpa muda kocha Morocco?
Mimi siungani na maelezo hayo, kwa sababu mwalimu tulionaye ndio uwezo wake. Chukua mwalimu aliyekuwa anashindana naye ni wa daraja gani? Yule Desabre ni mwalimu mkubwa sana Afrika, ila kwa sababu tunaweza tukawa wajeuri na viburi wa mpira ndio tunasema kwamba kocha wetu anatufelisha.
Sababu anazofanya anasema zieleweki.
Nani atamuingiza? Wachezaji alionao huko kwenye benchi pale anaye nani? Si umenielewa? Kwenye benchi hana mtu mwingine wa kusema nenda kaamue mechi. Atamuingiza nani akaamue mechi? Ndio zaidi atachukua mtu wa kwenda kuzuia, kwa sababu plani yake niliiona kwamba mpaka kufika dakika ya 75 hapa mi lazima ning'ang'ane na pointi moja. Ndio maana akamuingiza Mwamnyeto, akamtoa yule mtoto kule beki namba 2, akamchukua Jobo akampeleka kulia, akamchukua Mwamnyeto aje labda azuie zuie pale, akawatoa wengine pale, kiungo yule alishachoka Mdathili, aingie Imidi naye akazuie. Lakini wale experience sasa, mwalimu yule alipoona vile akamwambia inuka Elisha, Elia, kainuka Elia, ainuka nawe Mayele, tayari wale wamekwenda kumaliza shughuli. Sasa ukija kumlaumu nani kocha wetu nani Morocco, unafanya makosa, unamuonea. Daraja alilokuwa anapambana nalo ni lipi? Daraja kubwa mno. Desabre mwalimu mkubwa, sisi tu ujeuri wetu wa kusema wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, huu ujeuri wa mpira.
Jana Guinea ameshinda goli 3. Unahisi itakuwa ni mlima mzito sana kwetu kuhakikisha kwamba tunafuzu AFCON ya vijana hii
Ya Morocco. Guinea ni klabu, ni timu nzuri nayo. Guinea wana timu iliyo bora. Ndio yale yale nakuja kurudia tena. Tusije tukachukua maneno yale ya kimpira ya kusema wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, tutapambana nao. Guinea ni nchi ambayo imeshacheza mara nyingi sana AFCON na ina wachezaji wengi kutoka nje. Wenzetu sasa unaona wepesi wao. Musa Kamara ni goalkeeper ambaye tumemchukua sisi, anacheza Tanzania. Goalkeeper wao. Ina maana tumemuona bora, anakuja kucheza kwenye klabu iliyo bora na anakuja kucheza kwenye ligi iliyo bora. Sasa watu kama wale wenzetu wanaokota, hawadharau kwamba eti tuna mchezaji yuko mahali fulani basi huyu labda pengine itakuwa a. Si umenielewa? Na jana amecheza, juzi amecheza. Ijapokuwa kwenye klabu yake alipokuwa Horoya ilikuwa hapewi nafasi ya kucheza kama first 11 kwenye klabu ya Horoya wakati ule akiwa Horoya, lakini alikuwa timu ya taifa anaitwa na anacheza, anakula gwanda. Si umenielewa? Sasa tuangalie sana mmesema ni mkurugenzi au nini? Mkurugenzi wa ufundi aangalie sana wachezaji walioko nje, waitwe wapewe nafasi. Amrochi alikuwa ana utaratibu huo. Sijui utaratibu umeishaje, ama pengine labda fedha hatuna za kuagiza wale wachezaji waje, labda pengine manake gharama kumchukua mchezaji kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Sweden, kutoka wapi, kutoka Ubelgiji aje hapa acheze, halafu baadaye matokeo msipate, ndio yale tunakuja kwamba hawatusaidii.
Sasa kama wale hawatusaidii, hawa tulionao wametusaidia.
Sasa
Wale tunaowachukua kutoka kule tunasema kwamba wakija hapa hawana msaada. Hawa tulionao msaada upo?
mimi nikushukuru sana mzee Mtitu.
Swali na kuuliza wewe lijibu kwanza.
Msaada hatujauona.
Haupo eh? Sasa je, kwa nini usiwachukue wale wapata mseto sasa? Kwa sababu kuna mtoto mmoja mimi bado ninamnungunikia, yule alikuwa anacheza timu moja Uingereza nadhani. Kafupi fupi hivi. Sio Silvatus bado. Kadogodogo hivi kafupi fupi lakini
Charles Mombo.
nani anaitwa?
Charles Mombo.
Hakuna sababu ya kutokuitwa yule mtoto. Kwa mimi, kwa upeo wangu na jicho ambalo limeangalia mpira muda mrefu, nimeona kwamba hakuna sababu ya kutokuitwa. Sasa sijui wao wataalamu wanaojua sana mpira wameona sababu ipo ya kutokuitwa.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee Mtitu bwana, tupate nafasi ya kuongea na wengine.